Naam, tukitoka hapo tuhamie katika sakata la uwekezaji ndani ya klabu ya Simba, na baada ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kuibuka na kama sehemu ya wanachama klabu ya Simba alihoji zilipo bilioni 20 ambazo ziliahidiwa na mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kihoji na namna mfumo wa kiuongozi ulivyo ndani ya klabu ya Simba. Sasa kata hilo limemuibua mzee Hamis Kilomoni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wadhamini ya Simba. Yeye amesema kwamba kwa muda huu yupo kwenye mchakato wa kampeni, lakini Maregesi, mzee Kilomoni anasema kampeni zitakapoisha analiibua, anakuja kivingine.
Hamisi anakuja tena. Hamisi wa awali anarejea.
Hamisi yule ambaye tunamfahamu, mzee Hamis Kilomoni huyu hapa akieleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeibuliwa ndani ya Simba kwa hivi sasa.
Huu wakati wa election sasa hivi. Hizi shughuli mimi nitazishughulikia wakati tumemaliza shughuli zetu za chama. Sasa hivi niko kimya kabisa.
Sasa baada ya shughuli hizi za chama, kipi ambacho pengine utakuja nacho mzee Kilomoni?
Tutatazama nini kinachofanyika. Hii mambo ya bilioni 20 itajulikana wakati huo, wakati watu wameseto, wamekaa vizuri na mambo yetu yamekwenda vizuri, basi tutaingia kwenye mambo.
Kwa hiyo atarejea kwenye hayo mambo baada ya uchaguzi kuisha. Huyo ni mzee Hamis Kilomoni aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wadhamini ya klabu ya Simba. Lakini tumemtafuta mtaalamu wa sheria, mchambuzi wa masuala ya uwekezaji. Huyo ni Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Labda pengine sisi hatuhitaji kuongeza neno, tupate kuwasikiliza wataalamu wa masuala ya uwekezaji, wao wanasemaje juu ya mchakato huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba, hasa swala la uwekezaji. Abdulaziz, pengine tunaomba utupe somo kidogo kwa hiki ambacho kimebuliwa na waziri wa maliasili na utawala na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla juu ya huu uwekezaji ambao unaonekana bado haujakamilika ndani ya klabu ya Simba. Abdulaziz.
Unajua hii imekuwa ni case study, ni watu lazima wafanye marejeo kwamba wapi tulipokuwa, wapi tulipo na kitu gani ambacho kimeikwamisha Simba Sports Club kushindwa kukamilisha mchakato mzima wa mabadiliko. Sasa mimi niseme tu kwanza, watu wakipata nafasi warejee sheria namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 ya Baraza la Michezo la Taifa, pamoja na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa na kanuni za usajili namba 442 za mwaka 99, ambapo zilikuwa zinakataza, ilikuwa inasema kwamba hakuna chama kitakachoruhusiwa kuendesha shughuli zake kinyume na sheria hii. Maanake hakuna chama ambacho kitaruhusiwa kuendesha shughuli zake kinyume na sheria hiyo. Sheria ndio ilikuwa inasema hivyo, lakini ukisoma kanuni namba 18(1) ambayo ilikuwa inasema kwamba itakuwa kinyume cha sheria kwa mtu yeyote kuwa mwanachama au kiongozi wa chama cha michezo au kufanya kwa niaba ya chama au kutia saini mikataba yoyote au kushiriki, anasema hivyo, au kushiriki mkutano au shughuli nyingine yoyote ile ya chama au kufanya chochote au jambo la kuendeleza malengo na madhumuni ya chama, ambapo sasa kuna A na kuendelea. Sasa sheria ilikuwa inakataza kabisa vilabu kuendeshwa katika mfumo huu ambao upo sasa, mfumo wa hisa. Lakini kulingana na mahitaji na msukumo wa kimaendeleo, ililazimika sasa kuweza kupelekwa mswada bungeni wa kufanya marejeo ya sheria hiyo ili ifanyiwe marekebisho iendane na mahitaji ya sasa ya kimpira. Lakini baada ya kuwepo kwa sheria hiyo, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri na wanakumbuka wananchi, ni kwamba wakati huu aliyekuwa katibu wa BMT Mohamed Kiganja alitoa taarifa yake tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2016 kwamba shughuli zote zinazohusisha kukodisha ama kuhuisha mifumo kwa vilabu vyetu zisifanyike mpaka pale ambapo sheria itakuwa imefanyiwa mabadiliko, lakini pia katiba zao zitakuwa zimefanyiwa mabadiliko vilabu. Simba alianza mchakato wa mabadiliko tangu mwaka 2016, lakini marekebisho ya sheria sasa, hii sheria na kanuni zake yalifanyika mwaka 2017. Nitakupeleka kidogo kwa uchache uelewe. Kwa mfano, kwenye tangazo la serikali namba 442 ambalo lilichapishwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2017, Juu ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa sura ya 49 kanuni, kwenye kanuni zimetengenezwa chini ya kifungu namba 28 inasema hivi sasa, nyongeza ya kanuni mpya juu ya uuzaji wa hisa za vilabu vya michezo. Kwa mujibu wa kanuni namba 18A, vyama au vilabu vya michezo vilivyoanzishwa na wanachama vikaamua kuuza hisa zake vinapaswa kutenga 51% kwa ajili ya wanachama wake na 49% kwa wanaotaka kununua. Sasa umeweza kuelewa hapo msingi sasa wapi tulitoka, si ndivyo?
Naam.
Kwa hiyo sheria sasa ikawa imeruhusu kwamba sasa vilabu vinavyomilikiwa na wanachama vinaweza kuendeshwa katika mfumo wa hisa. Mfumo wa hisa ni mfumo wa makampuni. Sasa Simba walianza mchakato. Simba Sports Club kama Simba Sports Club walitengeneza kampuni yao inaitwa Simba Sports Club Holding Company Limited iliyokuwa inamiliki hisa 51% na Mo Simba Company Limited inayomiliki hisa 49%. Sawa. Sasa haya ni makampuni. Haya makampuni mawili yanafanya joint venture, yanaungana ili yakatengeneze PLC, yakatengeneze kampuni ya umma. Hapo unabidi ufanye marejeo juu ya sheria ya usajili wa makampuni ya mwaka 2002 inayotaka makampuni ya umma, hasa kampuni ambalo lina public interest, kwa maana ya kwamba ni la umma, ni lazima liwe na wawekezaji wasiopungua 7. Baada ya kuwa wamefanya yote haya Simba, usajili na kila kitu, walienda kwenye tume ya ushindani baada ya kutangaza tenda, si ndivyo? Tume ya ushindani ni chombo cha serikali ambacho kiko pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda ipasavyo katika swala zima la kibiashara, na kuhakikisha sheria zimefuatwa. Sasa kwa mujibu wa taratibu za tume ya ushindani ni lazima ulipe ada ya milioni 8,
Michezo na burudani. Hii ni Radio Free Africa, ikiwa sasa ni saa 2 na dakika 35 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mregesi umemsikiliza hapa Abdulaziz Mrisho Mgawe akieleza juu ya yale ambayo yamebuliwa na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, hasa katika mitandao ya kijamii huko, akihoji kwamba kama sehemu ya wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu ameshirikishwa tangu mchakato umeanza kwenye vikao kadha wa kadha, sivyo? Na kuna ahadi ambazo zilitolewa na mwekezaji Mohamed Dewji kwamba atatoa hizo fedha, hasa zile 10% ambazo zilipaswa kutolewa katika zile siku za awali, lakini anaona kwamba hayo mambo hayakufanyika. Sasa tumemsikiliza hapa mzee Hamis Kilomoni akisema kwamba baada ya uchaguzi tu kuisha atarejea tena kuweza kwa sababu kama amepata tena starter, amepata booster, yani mtu wa kuweza amepata samahala, amepata kama nguvu hivi ya kuendeleza ule mjadala wake ambao aliuanzisha akihoji zilipo bilioni 20 za mwekezaji. Lakini kwa muda huu tuendelee kumsikiliza hapa Abdulaziz Mrisho Mgawe akidadavua zaidi kwa nini mchakato huu unaonekana umekwama, hasa swala mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ikiwemo swala uwekezaji kwa Mohamed Dewji Mo. Abdulaziz.
alafu ulipe ada ya milioni 80 kwa ajili ya mchakato, na unapewa muda wa kipindi cha miezi 6 ili ionekane kama kuna objection ama hakuna objection, kwa sababu kama umetengeneza kampuni ya umma na kukiwa hakuna objection, maana yake unapewa letter with no objection ili uendelee na mchakato wako kwamba hakuna pingamizi lolote. Sawa.
Naam.
Walipofika tume ya ushindani wamekwenda na mwisho wa siku walipata letter of objection kwa sababu kuna sehemu waliwaruka watu. Moja, waliwaruka wadhamini ambao ukiangalia kwa mujibu wa sheria za wadhamini kule RITA bado inawatambua umuhimu wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadhamini walienda kuweka objection, pingamizi kwamba mchakato huu usiendelee kwa sababu kuna 1, 2, 3, 4. Sasa rejea kwenye ripoti ya mkutano mkuu wa Simba ya mwaka 2018-19 ambapo ukisoma vizuri katika ukurasa wao wa mwanzo kabisa mabadiliko ndani ya klabu ya soka ya Simba pale chini, na nitaomba kunukuu kwa sababu haya ni maneno yaliyoandikwa na wao. Tarehe 2 Novemba mwaka 2018 Simba Sports Club Company Limited ilijumuishwa na kuwa na wanahisa Wawili wakijulikana kama Simba Sports Club Holding Company Limited ikimiliki 10% ya hisa zilizolipiwa na 41% ambazo hazijalipiwa, jumla hisa 51%, na Mo Simba Company Limited ikimiliki 49% ya hisa zikiwa zote zimelipiwa. Mchakato wa mabadiliko hayo upo katika hatua za mwisho kukamilika kama sheria inavyoelekeza katika kifungu cha 11 cha sheria ya ushindani wa biashara ya mwaka 2003. Klabu ya soka ya Simba Mosi imeomba idhini kutoka Tume ya Ushindani wa Biashara kuhakikisha kwamba mchakato wa mabadiliko hauangukii katika ujumuishaji wa hisa mega and acquisition. Inazingatia kanuni za mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kuhusu uhamishaji wa mali. 2, 3, imeanza zoezi la uhakiki ili kutambua wanachama hai wa klabu ambao watanufaika na hisa. Sasa unaweza ukaona hapa sheria namba 11 katika Tume ya Ushindani inasema nini? Ukiifuatilia inazungumzia swala la taasisi ambayo ina public interest. Kwa hiyo jambo hili la Simba Sports Club limekwenda kukwama hapo kwamba pesa Mo hawezi kuweka kwa sababu kuna taratibu zilikiukwa katika mchakato mzima wa utengenezaji wa muundo huu wa mabadiliko. Ndio maana sasa watu wanakuwa wanajiuliza, mbona kuna nini kimetokea? Mbona Mo haweki hela? Mbona hivi? Mbona hivi? Lakini ni kwamba tangu mwanzo, tangu awali, mosi, kulikuwa kuna ukiukwaji kwenye sheria ambayo ilitaka wawekezaji wawe 7, lakini pia
Wawekezaji sheria inasema wawekezaji wawe 7.
mwisho saba.
Naam.
Kampuni yoyote ambayo ina public interest, unaona ina maslahi kwa umma. Lakini pili, katika usajili wa makampuni, wao wamesajili kampuni kama limited by share, lakini Simba haiwezi kusajiliwa kama limited by share, inapaswa isajiliwe as limited as a guarantor, kwa sababu guarantor ni wanachama ambao ni 51%. Sasa mapungufu hayo ndio ambayo yanasababisha Kigwangalla amekuwa anajitokeza anazungumza. Lakini mfano wewe tu hapo studio na wenzako jiulize, kati ya 51% na 49% ipi kubwa?
51%.
Kwa hiyo katika mifumo ya kihisa ni kwamba tunasema majority shareholders ndio ambao wanakuwa wana voting power ya kuchagua nani awaongoze. Sawa?
Naam.
Inakuwaje mwenyekiti ama rais anatoka kwenye 49%? Ni lazima angetoka kwenye 51% sababu ndio majority shareholder, ndivyo?
Naam.
Japo ni kwamba Mo alihodhi hizo 49% kinyume na utaratibu ambao sheria inaelekeza. Sasa sisi hatupaswi kuzungumza sana kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo kitaratibu, kisheria imewekwa, na Mo amekuwa akijitokeza anasema kwamba jambo hili linaelekea kuisha, na yuko contrary hata na ripoti yake ya mkutano mkuu ambayo inasema kwamba Mo ameshalipia hisa zote 49%, wakati yeye mwenyewe akihojiwa anasema hajaweka pesa benki. Kwa hiyo kifupi ni kwamba lazima kwanza watu waelewe Kigwangalla yuko sawasawa na Mo yuko sawasawa, lakini washabiki wengi wanaangalia upande wa matokeo, wanataka Mo awepo awekeze, na hata sisi tunataka Mo awepo awekeze kama wadau wa michezo. Kwanza ni mtu mzuri, ameitoa Simba sehemu mbaya kabisa, imekuwa ina perform vizuri, lakini tunasema hivi, wekeza kwa kufuata sheria na kanuni za nchi kwa maslahi mapana ya wote, si kwa maslahi ya kwako wewe binafsi.
Lakini kwenye hizi fedha ambazo amekuwa akizungumzia mara kwa mara za usajili, kuweka timu kambini, ujenzi wa viwanja na masuala kadha wa kadha ambayo anaendelea kuyafanya yeye binafsi mfukoni mwake, labda sheria zinatambua hiki ambacho anakitoa kitakuwa katika kundi lipi hilo?
Kwa maana tayari ukishakuwa kampuni kutakuwa kuna kitu kinachoitwa corporate report, sawa, au company report, company annual report, kwa maana ya ripoti ya kampuni ya kila mwisho wa mwaka. Na lengo la kampuni ya Simba Holding Company Limited na Mo Simba Limited kuungana kufanya joint venture ni kufanya biashara. Biashara ipi wanaofanya? Wanafanya biashara ya mpira, sawa. Kuna timu hapo ya mpira, kuna mambo ya jezi, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Sasa kwa sababu sheria bado haujakamilika mchakato, wa haya makampuni mawili kuungana na kutengeneza kampuni moja ambayo ni PLC ili itoe mwanya sasa kwa wanasimba kuenda kununua hisa zile 51% kwenye soko la awali la hisa. Tafsiri yake ni kwamba Mohamed Dewji sasa hivi anachokifanya anajitolea tu, ni msaada kwa klabu ya soka ya Simba. Sheria haitambui hizo pesa ambazo anaziweka. Kwanza kimsingi kwa terms za sheria zinamtaka kwenye mambo ya tendering, zinamtaka mwekezaji ambaye atashinda tenda aweke 10% ya pesa ambayo ameshinda kwenye tenda hiyo. Kwenye bilioni 20 anatakiwa aweke hiyo 10% ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, hakuweka. Kwa hiyo very obvious, unaona kwenye terms za mkataba, maana yake baina ya Simba na Mo wamevunja wenyewe mkataba kama sheria itafuatwa sawa sawa sawa. Lakini naamini busara itatumika kuhakikisha kwamba Mohamed Dewji anaendelea kuwekeza ndani ya Simba na Simba inanufaika vizuri. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba pesa hizi ambazo Mohamed anazitumia hivi sasa haziwezi kuwa included kwenye mkataba ule wa bilioni 20 kwa sababu mchakato haujakamilika kisheria.
Haya, huyu ni mchambuzi wa masuala ya uwekezaji na lakini pia na masuala ya kisheria, Abdulaziz Mrisho Mgawe aki.